Mkoani Kilimanjaro Moshi, tunaambiwa kwamba jamii imeaswa ama imeombwa kuacha tabia iliyojikita katika baadhi ya jamii ya kuwaacha kina mama wajawazito kujifungulia nyumbani, badala yake wapelekwe katika vituo vya zahanati ama hospitali waweze kupata huduma bora ambapo zipo katika mazingira mazuri, bora na salama zaidi, ambayo itawezesha kuepusha vifo vya kina mama ama watoto ambavyo vinaweza kuepukika. Tadei Masawe anaarifu zaidi.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu Juma Hatibu ametoa ushauri huu mjini Moshi mkoani Kilimanjaro muda mfupi baada ya kuzindua chumba cha upasuaji wa kina mama wajawazito na watoto cha hospitali ya St. Joseph ambayo ni teule ya halmashauri ya manispaa ya Moshi.
Waache vitendo na tabia za kujifungulia majumbani. Lazima wafike katika vituo vya afya, katika hospitali kwa wakati mwafaka, ili waweze kupatiwa huduma za kitaalamu na huduma nzuri. Tunajua kwamba wapo wengi wanapoteza maisha yao kwa kujifungulia majumbani, lakini wapo wengi wanapoteza maisha yao kwa imani potofu ya kwamba hospitalini hakuna huduma bora.
Katibu wa hospitali hiyo inayomilikiwa na Kanisa Katoliki jimbo la Moshi, Sister Grace Simon, amesema chumba hicho cha upasuaji cha hospitali hiyo inayohudumia wagonjwa wa ndani na nje ya manispaa hiyo kimejengwa kwa ushirikiano wa hospitali hiyo na serikali kuu pamoja na wafadhili mbalimbali kwa lengo la kuondoa msongamano kwa wagonjwa. Kwa upande wake, mkuu wa hospitali hiyo Sister Elibanus Limo amesema ujenzi wa chumba hicho cha upasuaji wanalenga kupunguza kabisa tatizo la vifo kwa mama na mtoto, ambapo awali mahitaji ya huduma yalikuwa ni makubwa ukilinganisha na vyumba viwili vilivyokuwepo ambavyo vilikuwa havikidhi mahitaji.
Serikali kuu imetoa kiasi cha shilingi milioni 10, wafadhili shilingi milioni 87,819,650, mapato ya ndani shilingi milioni 3,800,000, jumla kuu shilingi milioni 101,619,650.
Tutaweza kusaidia wamama wanaoshindwa kujifungua kwa njia ya kawaida zaidi ya 1,200 kwa mwaka.
Nikiripoti kutoka katika hospitali ya St. Joseph inayomilikiwa na Kanisa Katoliki wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Tadei Masawe wa Channel 10.